Niwapongeze sana sana uongozi wa Singida Fountain Gate, mko vizuri sana. Na pia niendelee kutoa wito kwa wadau wetu nchini na hata wanaotoka nchi za nje, kwa kweli kuendelea kushirikiana na serikali kuweka vitega uchumi vya michezo kama hivi. Asubuhi tulikuwa tunapata taarifa ya mkoa, tumeona kwamba ipo haja ya kuwa na vitega uchumi, ipo haja ya kuwa na viwanja mahususi vinavyozalisha vifaa vya michezo, mavazi, sports, nguo za michezo maalum. Sio sawa wakati huu kuendelea kuagiza vifaa, mavazi, jezi za michezo kutoka nchi za nje. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa wadau binafsi, mashirika, financial institutions mbalimbali, taasisi za kifedha na wadau wengine wote, kwa kweli kuendelea kushirikiana na serikali. Na niseme tu kwamba upande wa serikali ardhi tunayo ya kutosha. Bado Tanzania hatuna uhaba wa maeneo ya kujenga viwanja. Kama serikali, halmashauri zetu, mikoa yetu, bado tuna maeneo ya kutosha. Wanaotaka viwanja waonane na mamlaka husika. Viwanja vipo, ardhi ipo, kilichobaki tu ni kuwekeza.
Ameenda kutembelea uwanja mpya kabisa ambao unajengwa na Singida Fountain Gate ambao una uwezo wa kuchukua takriban washabiki zaidi ya 20,000 na utakuwa wa kimataifa. Hivyo utaleta biashara kubwa. Niwatake Watanzania wenzangu na wawekezaji waje Singida kuweza kuwekeza.